Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama mpaka leo. Kwa niaba ya wachezaji, kwanza wachezaji wana morali na kusema hapa kwamba ni sehemu gani ambayo tukiishika itakuwa safi sio jambo jema sana, lakini walimu wamefanya kazi yao kwa kiasi kikubwa. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, kuwapa furaha na kupata pointi tatu muhimu kuliko pointi zozote. Kesho nafikiri mwalimu ndo anajua sana kwamba
Upande wa wachezaji kama ni saikolojia yenu,
saikolojia iko vizuri, tumejiandaa vizuri, walimu wamefanyia kazi makosa ambayo tulikuwa tunafanya katika michezo ambayo imepita. Tumeongeza umakini zaidi katika kutumia nafasi, tumeimprove zaidi katika kutengeneza nafasi pia, na mwalimu ameangalia kila sekta ambayo tunatakiwa sisi tufanye vizuri ili kuhakikisha tunaweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho, kwa sababu binafsi sisi kama wachezaji tunahitaji pointi za kesho, walimu wanahitaji na viongozi wetu wanahitaji. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya kupambana na kupata kila ambacho walimu wanahitaji tupate katika siku ya kesho.
unawaahidi nini wana Ruangwa sasa hivi wanakotazama kuelekea mchezo wa kesho?
Wana Ruangwa tunaahidi furaha, maanake muda wote sisi ni wawakilishi wao kwa ajili ya kuhakikisha wanapata furaha, na furaha yao ni matokeo mazuri. Kwa hiyo maandalizi yote, safari yote kutoka Ruangwa mpaka hapa ni kwa ajili ya kuhakikisha tunapata matokeo mazuri ili wana Ruangwa waweze kufurahi.
Zungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.